Gideoni anasikia ile story, akasema twendeni sasa. Lakini kabla ya tukio hili kuna tukio moja hapo nimeliruka kwa sababu maalum. Kabla ya kufika katika ushindi, kuna watu lazima wapunguzwe kwenye maisha yako. Haleluya. Asema nenda ukawaambie yeyote anajisikia woga woga arudi. Wakarudi. Akasema hata hawa ni wengi, sasa nakupeleka kwenye maji. Yeyote ambaye atakuwa anarambaramba weka pembeni. Lakini mwingine ambaye amepiga magoti, anachukua na mkono, samahani, anachukua na mkono, mwingine anarambaramba, weka pembeni. Wakabaki watu 300 ambao walikuwa wanarambaramba kama mbwa. Akasema hawa ndio utaenda nao. Usisikitike baadhi ya marafiki wakikuacha kwenye maisha yako, kwa sababu hawakukusudiwa kutimiza njozi ambazo Mungu amekuumbia, wataondoka tu. Wala using'ang'anie, hey, nilikuwa nao marafiki zangu sasa wameniacha. Shangilia wakiondoka, Bwana atabakisha ambao wamekusudiwa kuitimiza njozi yako. Nataka nikufundishe ujeuri wa kiroho. Haleluya. Acha kulalamika, acha kubembeleza watu. Unajishusha status. Hey, fulani, unajua tulitoka mbali, rudi tu rafiki uendelee. Unakula kwake, anakuvalisha, alikusomesha, DNA yako iko kwake, yeye ndiye ameshika button ya moyo wako kwamba akizima unaondoka. Acha kuwa mtumwa wa mtu. Mungu alikuumba umtegemee yeye na sio watu. Haleluya. Wako 300 akawagawa makundi makundi, anasema mimi nitaenda na 100 na wewe na 100. Tunaenda kwa staili hii. Hatuendi kupiga kienyeji kwa kutumia staili ya kawaida. Awamu hii mkono mmoja tumeshika mtungi, mkono mwingine tumeshika mwenge. Mwanajeshi yeyote akisikia historia anasema hivi, mwenge unahusikaje na mtungi? Nitarajia wawe na mishale, wawe na upanga, wawe na kila kitu. Kuna wakati Mungu atatoa njia zote ulizozoea akuingize katika njia yake, ili utakapofanikiwa utukufu uwe ni wa kwake. Haleluya. Hata mimi nayeongea na wewe yalishanikuta. Sikia, kuna saa unatega dili zinakwama. Kila ulioiweka hivi imekwama kabisa. Alafu unarudi sema, hey, Mungu, kumbe Mungu anasema nikikuachia na hizi utaharibikiwa. Na nia njema. Na nilishawaambia watoto wa Mungu mlioko hapa, sisi tunamjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatuingii hasara, hatuna hasara, ila tuna mafunzo. Kile ulichokipitia sio hasara, ni shule. Umejifunza. Huyo mtu aliyekuibia hela, umeingia shule kwamba panapokuja kitu kinaitwa hela, usiamini mtu. Babako mwenyewe hamdaiani, unampelekea hela za kumsaidia, bado anazihesabu. Una madeni na yeye. Unaambia mzee naondoka, sema sasa unaondoka eh. Sasa mzee nimeona nikuachie kidogo, unavuta wallet unampa. Mzee anakuambia asante sana mwanangu, huko ana na kama ataona aibu kuzihesabu mbele yako, ukiondoka ataingia chumbani kwake. Usiamini, hiyo ni shule tu ulikuwa unapitia. Naongea na mtu hapa ambaye unanitazama, umepigwa hela za kutosha. Hiyo sio hasara, ni shule. Wanapoingia kupigana watu 300, wanasema maneno haya. Aliwaambia mtafanya nitakachofanya. Upanga wa Bwana na upanga wa Gideoni. Maneno mawili yazingatie. Na hapa unitazame. Unapotafuta kufanikiwa kwenye maisha yako ni kwa ajili gani? Kama ni kwa ajili ya Bwana kwanza, jiandae kufanikiwa. Kama ni kwa ajili ya utukufu wako, jiandae kuanguka. Bwana akiona roho ya ubinafsi kwa watu, hata kufanikisha. Bwana akiona roho ya kujitoa, baraka ya Bwana iko juu yako. Nasikia uliyeko hapa, hakuna mtu aliyeumbwa kuishi peke yake. Kuna watu lazima hicho unachokifanya kitakuwa ni baraka kwao.
Bwana awe namba moja. Ndugu zangu mlioko hapa, kama kuna kitu kimetumaliza siku zote ni roho ya ubinafsi. Mimi, mimi, kujiona mimi, mimi ndiye mimi, wewe ni nani? Hapo tunaongea na wainjilisti hapo, ambapo ndo nakimbia sasa hivi huko baada ya kumaliza ile ya mchana. Nikamwambia unapomwomba Mungu akupe karama mwinjilisti, ni ili nini? Ili watu wakuone. Unapoomba Mungu akupe karama fulani, lengo lako hasa ni nini? Mungu kwanza. Huyu akiwa wa kwanza. Unaenda kamwangalia Elia anapomwendea mwanamke yule ambaye ni mama watu mjane, eti anamwambia nenda ukanipikie nile kwanza. Ingekuwa wewe ndio kale katoto unamsikia huyu babu ambaye hata hujatambulishwa ni babu kutoka kwa nani? Babu tu amekuja hapa. Nisikie hii ninapokwenda kumalizia sasa, muda si mrefu. Hapa hapa Dar es Salaam, mimi Mungu alinipa funzo wakati nachunga Tegeta. Siku ya Jumatano nimefundisha habari ya ukarimu. Nimejifunza habari ya kujitoa. Siku ya Jumatano nikaeleza faida za kujitoa. Watu wakaelewa vizuri. Kumbe kesho yake Mungu anasema ulichokuwa unakifundisha mimbarani na kuingiza kwenye zoezi. Naenda kuhudumia mtu Muhimbili. Tumefika pale Mwenge hapo foleni. Nina shilingi 5,000. Nimepiga mahesabu nikifika Victoria ndipo nikaweke mafuta. Taa huku imeshawaka ya mafuta kwamba yameisha. Amekuja mtu, wale ambao mnawafahamu omba omba wale. Akaja kabisa pale. Akaonyesha dalili zote, maana pale shida ya pale ni kwamba huwezi kujua anayejidai na mkweli ni yupi. Akaja kabisa akanigongea, nikamtazama namna hii. Nikasema ningekuwa na kachenchi angalau buku 5. Ukizingatia mimi mpare, yani iende tu hivi hivi. Ah, nimegoma. Akakazana, akaomba, akaomba, mwisho akaondoka. Wakati anaenda nikaanza kusikia hatia. Hatia moyoni ikaanza kunitafuna. Nikasikia kabisa sauti na nisemesha kabisa, jana ulikuwa unafundisha nini mimbarani? Leo umefanya nini? Na ni kwa sababu jana yake niliwaambia msiwadharau hata wale ombaomba, kwa sababu kuna saa unaacha mtu halisi kwa sababu unafikiri wote ni matapeli. Na mimi nikawa kama Gideon. Nikasema, Mungu, ikiwa hili ni jaribu ambalo umeniletea, naomba unisamehe kwa kufeli. Mrudishe huyo mtu tena. Utadhani yule mtu anasikia. Kuangalia kwenye side mirror nakuta kama anarudia tena yale magari. Huyo akaja mpaka pale nilipo. Nikamtazama namna hii. Naangalia kwa jicho hivi. Natazama buku 5 yangu. Natazama huko kwenye mafuta ambayo taa imewaka. Nikashusha kioo. Akaniambia, kaka, naomba msaada. Nina shida. Nisikilize tu nisaidie. Mimi sio tapeli. Kana kwamba anajua nilichokuwa nakijadili kwenye akili yangu. Nikachukua shilingi 5,000 nikampa. Nikafunga kioo haraka ili nisije nikajikuta namwambia rudi tu change kidogo ili tuweze kugawana angalau. Wakati anaondoka ndipo mataa yanaachiwa. Na shetani haachi kuchukua kigoda chake kuja kukuzomea kwa tendo jema ulilotenda. Usije ukasubiri atakupongeza. Akaja na kigoda chake akaanza kunizomea. Mjinga kama wewe, hebu tazama, mafuta huna, gari litakuzimia, Muhimbili hutafika. Na huenda mgonjwa huyo angekata shauri ampokee Yesu. Ukarimu uliopitiliza. Yaani nazomewa hapo. Nikafika pale Victoria, naingia kwenye kituo cha mafuta. Ninamwambia yule mtu weka mafuta kwa imani. Najua unaweza ukasema pastor, sasa ingekuwaje? Yaani nilishapanga na maneno kwamba hapa ngoja tu aweke. Akishaweka nitamwambia nakuachia rehani leseni, nitarudi. Kumbe Bwana anasema nitakuonyesha leo utukufu wangu.
Ile anaweka kabla hajamaliza upande huu. Unajua ukiwa na msongo huangalii vitu vingi sana. Kumbe kuna mtu yuko hapa anafanya hivi. Kuangalia hivi ni dada moja ambaye hata sikuwaza, huwezi kusema kwamba ni muumini wa kwenu. Mnanielewa ninamaanisha nini? Kwa jinsi alivyo. Anaambia, Pastor Mbaga, nimekuona ukiingia hapa. Nikamwambia sawa sawa. Anasema najua hunikumbuki, ila nilikuja Manzese usiku, siku ya Jumatano, watu wamejaa pale. Nilikuja nikakwambia nimeandikiwa barua kufukuzwa kazi. Hata wewe ulikuwa umechoka hukuniombea sawa sawa. Mimi sijajua kwamba kuomba sawa sawa kukoje. Anasema nakumbuka tu uliniambia Bwana na akutendee. Aliyekuandikia barua kufukuza atakuandikia kurudisha kazini. Anasema mpaka nashuka kwenye ile ngazi na waza, hivi ndo nimeombewa hivi. Anasema haikupita hata siku 7 nikaandikiwa barua na yule yule ya kurudishwa kazini. Anasema tangu hapo nimekutafuta mtu wa Mungu sikupata. Sasa nimefurahi nimekuona. Umeweka mafuta shilingi ngapi nilipie? Unasemaje? Unaweza ukamtazama yule dada kule kwambia sema 5,000 hapa. Si useme tu 50 kabisa. Wakati nahangaika pale sijasema, akadaka mwenyewe akamwambia, dada umemwekea ngapi? Akasema 5,000. Akasema weka yawe 50 kabisa. Hapa nafanya ikawekwa, nikapata ya kufika Muhimbili. Yaani nakwambia hapo njiani unakwenda Muhimbili unapiga tu vimlunzi tu vya kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Ngoja nikwambie uliyeko hapa, kuna vitu Mungu anahitaji kuvileta maishani mwako, lakini kuna kitu kinaitwa uchoyo ndio kimezuia. Apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sikia hii, kote ninapoenda kwenye changizo kama hizi nimeacha, na hata wengine ambao wananitazama ambao wana mpango wa kunialika wajue, nimeacha ile tabia ya kuita watu mbele. Wewe unatupatia milioni ngapi? Nimeiacha kwa sababu nilikuja kugundua kiroho kuna watu tumewazibia baraka kwa sababu walikuja kwa lengo la kuonekana, hawakuja kwa lengo la ibada. Kwa badala ya kubeba baraka wakabeba laana. Na mimi tamaa yangu ni kwamba wote mbarikiwe. Na ndugu zangu, nakwambia kutoka moyoni mwangu, Roho Mtakatifu akusaidie kwa macho ya kiroho usome hiki ninachokisema. Kama kuna kitu ninafurahia ni siku nikifika mahali mtu ananiambia, Pastor njoo ona biashara hii Mungu alionibariki nayo, nasema Bwana asifiwe. Natamani uchumi ushikwe na wacha Mungu, lakini kuna shida. Hawa wacha Mungu wana roho ya ubinafsi. Hawa wacha Mungu hawana ukarimu. Leo hii chochote utakachokitoa kwa ajili ya hii huduma ya kujenga kanisa, nahitaji tufanye maombi maalum. Bwana akatende hili kwake na kwako. Upanga wa Gideon na upanga wa Bwana. Alipofika pale, wakati wanapiga kelele, wanavunja kila kitu, Biblia inasema Bwana akawasababisha Wamidiani na majeshi yao yote wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Na mimi sikia nikwambie, leo uko hapa, kuna sokomoko kule kazini kwako, usiwajibu wale watu. Njoo leo, upanga wa Bwana na upanga wa Gideon, upanga wa Bwana na upanga wa kwako. Leo hii unawaza ada utatoa wapi? Hiyo ni Wamidiani wamekuzunguka kwa ajili ya watoto wako. Na mimi nakwambia leo njoo tu, usiwe na wasiwasi. Sema maneno haya wakati unapokuja, upanga wa Bwana na upanga wa kwangu. Taja jina lako ndani ya moyo. Nami nakuuliza sasa hivi, nani hana bahasha hapa ambaye anasema mchungaji, bahasha kwa ajili ya ujenzi wa hili kanisa sina? Muombe Mungu atoe roho ya ubinafsi ndani yako. Ubinafsi utoke.
Roho ya kujitoa ndiyo iingie, na changizo hili ni endelevu. Leo hata kama huna chochote, andika ahadi, andika tu jina lako, andika namba ya simu, andika ahadi yako. Nenda kamwambie Bwana, upanga wa kwako na wa kwangu.
Wakati piano inaendelea, wewe simama. Hebu nisikilize kidogo. Hata kama umeweka goli kubwa, usiogope. Mungu anajisikia vizuri tukimwomba mambo makubwa. Hii ni tumaini la vizazi vyote. Anajisikia vibaya tukimwomba mambo madogo. Kumbuka hili, mfereji unaopitisha maji na wenyewe unakuwa na unyevu. Acha Bwana apitishe baraka katika mikono yako, zipite kwako ziende kwingine, na unapokuwa mwaminifu kuzipeleka zinapoenda, atapitisha zaidi. Mimi sijui kwamba sasa hivi unamwambia Mungu jambo gani ndani ya moyo wako, mimi sijui, ila wewe unajua. Ila nataka nikwambie kuna faida kumjengea Mungu nyumba. Haleluya! Kuna faida, kuna faida. Naomba ushikilie hiyo bahasha yako na mkono wako wa kuume tunapoimba maandiko haya sasa yanayofuata, mafungu yanayofuata. Nimekuletea huku duniani pendo na wokovu zatoka mbinguni. Tutaenda, nipe siku zako udumu mwangani, na taabu yako uingie rahani. Tukimaliza huu wimbo, nitatoa ombi maalum kwa ajili ya sadaka ulioishikilia. Ila wakati wa maombi, ukisikia Roho Mtakatifu anakusemesha ya kwamba ulichokiandika
hakitoshi, usione aibu kufungua bahasha yako, hata kama ombi linaendelea, uandike tena, maana si mimi ninayeongea na wewe, ni yeye. Ndiyo sababu hata sikutaka kwaya ije iimbe wakati wa hii changizo. Kwa nini? Sikutaka utoe kwa msisimko, nataka utoe kwa roho, maana hapa katika roho ndipo kuna baraka. Lakini baada ya hapo, watu wote wa Mzizima, waumini wote wa Mzizima mlioko hapa na marafiki zetu, kila usiku kwa muda wa siku 7 kuanzia leo, katika maombi ya familia mtakayofanya, usiombe tena kwamba Bwana atupe eneo la ibada, ila mshukuru kwa kuwa ametupa eneo la ibada. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Usije ukasema Bwana naomba utupatie. Asante kwa kuwa umetupatia. Lione kwa imani jengo letu. Haleluya. Ona kwa imani gorofa. Haleluya. Ona kwa imani siku ya Sabato magari yanapaki chini. Ona kwa imani. Ona ukiwa unatembea. Jione ukiwa unaingia kwenye ile jengo. Ona mwashemasi akikwambia karibu kwenye ibada. Haleluya. Ona wakati katikati ya juma, siku ya Jumatano, ona watu wakiwa wamejaa kwenye gorofa letu kwa imani. Ona Mungu wetu ni mwaminifu. Nimekuletea huku duniani.
Nimekuletea huku duniani pendo na wokovu, zatoka mbinguni. Nimekunyima, nimekunyima nini wewe, umenipa nini? Nimekunyima nini wewe, Wa maombi, piano nitakuruhusu uendelee kupiga kwa utaratibu wakati tunapoomba. Wewe endelea kupiga kwa utaratibu, slow kabisa, tunapoongea na Mungu wetu. Fumba macho tunapoomba. Baba yetu, Mungu mkuu,
Tupate wapi Mungu anayetupenda kama wewe? Mungu ambaye dunia ikituita wadhaifu unatuita imara. Mungu ambaye dunia ikisema tunawoga unatuita shujaa. Umekubali utushirikishe baraka hizi, tunakushukuru sana. Sasa nakusihi mfalme wa amani, saa imefika Mzizima pawe na jengo la ibada na shughuli nyingine za kijamii. Ninakutukuza kwa jinsi ambavyo umewabariki kwa mwanzo ambao nimeusikia taarifa ya pekee sana. Sasa nakusihi kila aliyeshiriki kwa kiwango chochote kuanzia mwanzo, Baba, ile baraka inaposhuka kwa kanisa lako ikashuke na kwake, maana ni upanga wa kwako na wa Gideon. Tuondolee ubinafsi ambao unazuia baraka zako. Tuondolee woga ambao unazuia kutufanikisha. Tuondolee uchoyo ambao umezuia usitufikishe katika eneo la mafanikio. Tusaidie hii vitu viwili viondoke. Ubinafsi, uchoyo viteketee kwa jina la Yesu. Sasa mfalme wa amani, angalia bahasha zilizoshikiliwa na watoto wako sasa kwa mikono yao. Mfalme, kuna watu leo wametoa sadaka hapa ya majengo, hata hajui jioni atakula nini. Kuna watu wametoa hapa hata ajira hawana. Kuna watu wametoa hapa wana mipango mikubwa, lakini hata mitaji haitoshi. Kuna wengine wametikiswa kibiashara. Kuna wengine wana mipango yao hata hawajui watokeze namna gani. Kuna wanafunzi humo hata sadaka waliotoa imetoka katika fedha ya matumizi ya chuo. Wewe uliyemsaidia Gideon akawaangusha Wamidiani na mataifa yote wakakimbia. Sasa ninakuita ndani ya jengo hili la muda, nakuita nikiwa na kusanyiko hili nikisema, wafukuze maadui walioko mbele watoto wako, wasababishe wasambaratike. Maadui wanaoshambulia ndoa yao wasambaratike. Maadui wanaoshambulia biashara wasambaratike. Maadui wanaoshambulia afya wakasambaratike, wakakimbie mbele ya jeshi lako kwa utukufu wa jina lako. Sasa watoto wako wanapofanya hivi kwa upanga walioushikilia, wasaidie wakakusanye nyara, maana wanakwenda kukusanya nyara. Na kila baraka atakayoipata mkumbushe ya kwamba mchango huu wa kujenga ni endelevu, akalete. Na kusihi hili, tenda muujiza wa ardhi popote pale ambapo watoto wako wanawaza wakapanunue, au ikiwa kuna eneo ambalo hawajawaza lakini wewe unaliona, waonyeshe. Ikiwa hata kuna mtu ambaye Baba unafahamu, maana wewe unawajua wote, ambaye ana eneo ambalo hilo litasaidia kanisa hili kusimama, mtokee hata kwa ndoto ukaseme naye, mtokee hata kwa njia ya maono, mtokee hata kwa njia ya mtu. Tikisa ili eneo hilo likawe lako. Ninakuinua mfalme, na kuinua kwa kuwa unatenda maajabu. Sasa hivi walivyosimama namna hii, naona baraka zikishuka katika kichwa cha kila mmoja kama siku ya Pentecost. Hata walioko mbali wanaotutazama ambao wamekubali kuungana nasi kuhakikisha jengo linasimama hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam, nao kule ukawabariki. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.